Karibuni hapa kwenye Fata Bibilia Ikuongoze. Kwa siku ya leo tuna siku nzuri Mungu aliyetupatia sisi hapa kwenye programu ya Fata Bibilia Ikuongoze. Basi tunashukuru kwa hiyo. Basi kwa siku ya leo tunaipata ulizo kutoka kijana Kongo akitamani kujua mengi kuhusu Biblia. Basi alikuja na ulizo yake akitamani kujua je, moto wa milele itakuwa? Akihitaji kujua kama moto wa milele unaoongelewa kupitia Biblia utakuwa. Basi akifuatilisha na ulizo lingine linalosema waamini wataishi wapi? Anataka kujua mahali kwenye waamini wataishi. Basi na wewe ukiwa na nia moja ya kujua kupitia hayo maulizo mbili tofauti, basi tungoje minute kidogo, pasteri mwalimu wa Biblia yuko tayari kistarisha. Bye.
Okay, tunafika sasa kujibu pia swali ya tatu. Kuna swali ya tatu ambayo msikilizaji aliuliza. Swali ya tatu ya msikilizaji anauliza ya kwamba, je, moto wa milele utakuwa? Msikilizaji anauliza kama moto wa milele utakuwa. Anapenda ajue kwa sababu amesikia katika Biblia inagusia gusia moto, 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 moto wa jehanamu. Sasa yeye anauliza, je, huo moto wa milele utakuwa? Anapenda ajue kama ni ukweli ule moto upo. Kwa hiyo tunataka kujibu. Jibu letu ni kwamba ni kweli moto upo na utakuwa. Huo moto utakuwa. Na tunaweza kusoma hiyo katika maandiko matakatifu. Tunaweza kusoma katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura yake, Ufunuo wa Yohana sura yake ya 20, sura yake ya 20. Tunasoma hapa sura yake ya 20 verse yake ya 15. Ninasoma pia Biblia inasema hivi verse ya 15 ya kwamba na iwapo mtu yeyote akuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Amen. Biblia inasema ya kwamba mtu yeyote kama atakuwa akuonekana ametupwa katika, akuonekana ameandikwa katika kile kitabu cha uzima, yaani huyo ametupwa katika lile ziwa la moto. Na kama Biblia inasema ya kwamba huyo mtu ametupwa katika ziwa la moto, ina maana lile ziwa la moto lipo. Na ndio maana watu wote wasiotupwa, wasioamini Yesu kuwa Bwana Mwokozi wao, ambao majina yao hayaandikwi katika kitabu cha uzima, watatupwa katika lile ziwa la moto, kwa sababu ziwa lenyewe lipo. Na hilo ziwa la moto alikuwa linaandaliwa kwa ajili ya wanadamu, lilikuwa limeandaliwa kwa ajili ya shetani na malaika zake. Lakini sasa kama mwanadamu atafikia kutupwa katika lile ziwa la moto, ni kwa sababu ametenda dhambi, kwa sababu amekataa, amekubali kushawishwi na shetani. Ndio maana mwanadamu atatupwa katika lile ziwa la moto. Kwa hiyo msikilizaji wetu, jua ya kwamba ziwa la moto litakuwa kwa wale wasiomwamini Yesu kuwa Bwana Mwokozi wao, na kwa wale wanaotenda dhambi maishani mwao bila kuyatubu zile dhambi zao, au ndio watapata ile ghadhabu ya kutupwa katika ziwa la moto. Hiyo ndio jibu ya swali la tatu.